Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, alhamdulillah tumesikia mengi. Alhamdulillah tunasema subscribe kisha na comment na share, alafu ujikute katika wale watu wa kwanza kabisa kupata vitu ambavyo vinapitia katika Rais TV channel ambaye mashallah kila ambapo kuna khairi tunakuja kwa spidi. Na kweli umesikia mengi, tunamwomba Allah walipe khairi wasimamizi wote, na kwa hivyo inshallah hapa Sheikh pia tena bado na tujuza mengi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninamshukuru Allah tabaraka wa taala kunako siku ya leo, siku ambayo kwangu sijui nitasema nini kwa furaha niliyokuwa nayo kwa kuona nilivyojiwa na Waislamu kwa lengo la kutaka tusaidiane. Hatukuwa na uwezo, hatukuwa na nguvu, isipokuwa tulimuweka tu Mwenyezi Mungu mbele na tukamlilia Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe ikhlas na atupatie moyo wa upendo ili tuone kwamba tunaweza tukachangia na sisi fikra, baada ya kuona Waislamu wametulilia sana na ni kweli walikuwa na haki ya kiwanja kuhisi Waislamu wanavyosambaratika usiku na mchana. Alhamdulillah, jambo hili tulianza kulipitisha katika mahotuba zetu na kuwaomba Waislamu. Kuna wale ambao inawezekana katika njia mojawapo hawakupendezwa na kuna wale waliopendezwa, lakini kipindi cha vita mtu anatumia silaha ya aina yoyote ambayo anaweza akawa nayo kwa lengo la kufanikisha. Tulionana na wanaume tukazungumza nao, tukaonana na Waislamu misikitini tukazungumza na tukaweka mikakati mbalimbali mpaka fikra zikaja kwa kutaka tuwaite na wakina mama tuungane nao, na wao alhamdulillah, japokuwa kazi ilikuwa ni ngumu ya kuanza kuwatafuta na wakatoa masharti na wakatoa mambo aina mbalimbali, lakini kwa kuwa umoja ni nguvu na mtengano ni dhaifu, sote tulikaa kwa pamoja na tukakubaliana kwa pamoja. Alhamdulillah, R ambazo tulikuwa nazo 21 katika kuzigomboa zimezaa R zingine 19, na kwa hivi sasa Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, vijana wa Kiislamu kuanzia leo wajivunie kiwanja cha R 40 ambacho wamekipata kwa lengo ya maendeleo. Na tunawaita Waislamu wote bila kubagua. Muislamu yoyote ambaye anahitaji maendeleo tunamuomba kwa ajili ya Allah aje asaidie kiwanja hiki kiwepo na maendeleo. Katika kiwanja hiki, jambo la kwanza ambao uchungu tuliokuwa nao, Waislamu wapate sehemu ya kuswalia laidi, Waislamu wapate sehemu ya kuweza kuweka masomo, Waislamu wapate vitu aina mbalimbali vitakavyowasaidia. Watakayevitoa ni nyinyi Waislamu, watakayeviunda ni nyinyi Waislamu. Tunawakaribisha Waislamu, mtusaidie, deni ni kubwa. Yoyote aliyokuwa na moja, aliyokuwa na mbili, atafanyiwa utaratibu wa kuweza kufanikishiwa kunako jambo hilo. Kwa hivyo Waislamu, karibuni kunako Rais TV, muendelee kupata harakati za kiwanja hicho mpaka tufanikishe kwa kuona kwamba Waislamu wanaswalia katika uwanja wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, alhamdulillah. Kwa hivyo tunaanza msafara hadi katika uwanja upo Mungu mosi. Tunasema tena subscribe kisha comment na share, ujikute mtu wa kwanza. Inshallah tunaendelea mbele huko. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allah ashukuriwe kutujaliwa tena kufika katika nafasi ambapo alikuwa pamelengwa haswa uwanja wa Yaumul Eid mashallah. Bila shaka tunakwambia kwanza kabisa jaribu tena kusubscribe na kucomment na kulike na kushare ili ujikute mtu wa kwanza kabisa kujipatia vitu vya Rais TV. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama hujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Labda jina kwanza.
Mimi ni Hajati Steta Kasim.
Naam. Mashallah. Alhamdulillah. Bihajati, labda katika umoja wenu kina mama wakanyosha, Allah kwanza walipeni kheri inshallah na wahifadhini na kila mtu apaye inshallah mwisho mwema. Labda katika ujio wetu hapa sisi kama RAIS TV inabidi kujua kipi ni kitu gani ambacho kinajiri hapa inshallah. Karibu.
Hapa kwa siku hii ya leo tumekuja kutizama uwanja wa kuswalia na kuwaonesha baadhi ya Waislamu wenyewe wamepata wakati kuja kupaangalia, ndio tumesimama kuja kupaona.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, baada ya mahojiano na makubaliano kama vile tulivyozungumza hapo awali jinsi mambo yapo.
Naam. Mashallah.
Ila sasa mchango wenu Waislamu, tushikamane mkono kwa mkono ili tuweze kuhakikisha hili jambo.
Ni muhimu sana, ni kweli. Naam. Bi maana labda kuna deni ambayo tunadaiwa hapa.
Ndiyo tunadaiwa kwa sababu hapa pako marehemu Mzee Huseni ni mkazi wa hapa hapa Kanyosha wa miaka, lakini leo ameshakuwa marehemu.
Naam. Ya Rabbi amin.
Ndiye alikuwa alitoa sehemu ya kule chini palikuwaga soko zamani.
Sawa sawa.
Baada ya kuwa alitoa hicho kiwanja na akatoa kingine huku Kungenga, basi ndo viliunganishwa baada ya kuwa wametoa zile percent zao za association, pakabakia padogo, lakini palikuwa pako pakubwa.
Mashallah.
Sasa ilipoungana ndo ikawa are 20. Baada ya kuwa zimekuwa are 20, ikabidi pako mwingine baba huyo Abdul alijitolea na yeye are moja, lakini na yenyewe tena tutailipa.
Alhamdulillah.
Tunailipa milioni 10.
Sawa sawa.
Alafu ikaonekana sasa Waislamu hapa Kanyosha tumesha kuwa wengi. Uwanja hautatosha hizo are 21, lazima tutafute jinsi ya kuongezea are 19 zenye zilikuwa ziko pembeni.
Naam. Naam.
Ndo alhamdulillah tumezungumza na wa association, ametukubalia akasema, mimi nimepawekea kwa miaka mingi, na huyo wakati palikuwa pako ku are moja 2,500, 20,000,
Sawa sawa. Lakini
milioni 2 na nusu kwa are moja.
na nusu.
Akapawekea Waislamu, walimkubalia kuwa watapalipa.
Naam.
Miaka imekwenda mpaka leo. Sasa hivi leo pamefikia ku milioni 9. Lakini tumeona hakuna jinsi, kwa sababu jinsi siku zinakwenda ndo gisi mambo yanakwenda yanabadilika, ndo tumekubaliana nayo.
Na ndio mambo yanakwenda badilika. Ni kweli mama.
Lakini ikaonekana hizo are 19 tukubaliane naye baada ya mwaka mzima, tarehe 24 leo, 24, 25, tarehe 25 mwezi wa 3
25, mwezi wa tatu 2024 mwaka
2024 ndo tutalipa.
2024. Ala, alhamdulillah. Okay.
Ndo tutalipa. Sasa kwa hiyo
Maana inabidi zile pesa zipatikane kabla zile hazijafikia.
lakini sasa ametukubalia tutaweza kupaswalia pote kwa huyu wakati ila inshallah kwa uwezo wake Allah.
Alhamdulillah. Maana idi ndogo tunaswalia hapa inshallah.
Lakini sasa kuko watu wa mihogo wako hapa wako walishalima, kwa kutaka tu watoke panze kusafishwa, inatakiwa walipwe.
Naam. Sawa sawa.
Ndo hivi tuko katika hizo harakati za kulipa.
Naam.
Jamani, shukrani, tushikamane mkono kwa mkono, maisha ni mafupi.
Allahumma amin. Hadi peponi inshallah. Ni ukweli. Ni ukweli.
Kile tutakachotanguliza kwa Allah ndio chenye tutakuwa tumevuna, lakini haya tunakaitafuta hapa duniani yote ni ya kubakia hapa hapa.
Naam, ni ukweli kabisa. Ni ukweli.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naam, alhamdulillah, bila shaka tumesikia mengi, Allah mlipe kheri hajati wetu. Kwa kweli kidogo tumesikia kuna mihogo ndani hapa na ni ukweli. Kwa hivyo tunaona kwanza hawa waliolima mihogo kama wanasema semaje inshallah.